Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, tayari kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameshafanikiwa tayari kuachia video yake ya I Made It, au sio? Mle ndani yuko Ben kutoka Kenya, lakini pia Bob Shmurda kutoka Marekani. Nikaona nimcheki hapa Rahim Kibega anipe maoni yake. E bwana Rahim, ni aje?
Mia brother, kama Wa kutosha.
Kama nyama kabisa. E bwana, vyuma vimetoka huko.
Nimeviona, nimebaki.
Wanasema movie kama ya Rambo.
Maoni yangu kwenye video kiukweli video ni nzuri. Video ni nzuri.
Video kali kabisa.
Video kali, nimependa. Unajua sasa hivi hata movie sio kama zamani unafanya movie nchi moja au unafanya movie mtaa mmoja. Hamna. Sasa hivi movie unafanya unakuta mtu anaenda South Sudani, mtu anaenda zake Marekani, mtu anarudi Tanzania, movie unaichanganya. Kwa hiyo nimependa video imefanyika location za mataifa tofauti. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, kimenifanya video nione bora. Yaani haijafanyika, hata kama angefanya Marekani akaimaliza yote, ingekuwa tofauti na ubora ambao iko nao sasa hivi. Amechanganya location. Cha kwanza hicho ambacho nimekipenda. Cha pili pia mazingira ya video yalivyochukuliwa, kwanza alivyovaa msanii mwenyewe na mazingira alionayo iko okay. Yaani sana ni video kali. Nimeipenda sana.
Mwamba alivyovaa.
Ina unyamwezi na ina Uafrika. Yaani iko, kiukweli kuhusu video sina la kuzungumza zaidi ya kusifia tu kwamba nimeipenda video.
Mwamba ka Ngoma limefanyika Marekani, Tanzania na Kenya, nchi zote hizo tatu, video moja.
Yaani wewe kabla hujaniambia nilivyoangalia tu ile video nimejua haya mataifa tofauti. Hata mtu mwingine akiangalia atajua huyu mtu video ametumia gharama kwa sababu amefanya mataifa tofauti na imependeza kiukweli kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi mtazamo wangu, sikulazimishi wewe ukubali kwamba video ni kali. Kwa mtazamo wangu video kali.
Wengi wameanza kutoa maoni yao kwamba video iko loko hiyo, loko hiyo. Maoni hayo ambayo watu wanazungumza huko mtandaoni.
Hayo yapo, hata ukioa familia yako yenyewe itakwambia mwanamke wenyewe yule ana matatizo ya miguu, mwanamke wenyewe ana matatizo. Yaani mtu anaangalia tatizo lake akiliona basi anataka kuhalalishie wewe na wewe uchukie kile kitu kwa sababu ya alichokiona yeye. Lakini kwamba kwa utaratibu uliopo yule aliyoona amependa hicho kitu kwake okay. Kama hakiko okay kwako it's up to wewe. Yes, lakini kwangu mimi ngoma video iko vizuri zaidi. Nimependa sana na sana. Yes.
Umeonaje the way Harmonize anavyoimba Kiingereza? Harmonize anavyoimba ngeli humu ndani slang.
Ni kitu kikubwa anachokifanya kwa sababu anazidi kugadi kimataifa zaidi, kidunia. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri sana au anafanya kitu kizuri sana. Mwenyewe anajua hii lugha sio ya kwake, lakini anajitahidi ili mradi afikie sehemu ya kuuza mziki wake duniani. Asichague mtu, Mwarabu anunue, Mzungu anunue, Mchina anunue, Mwafrika anunue. Sio kwamba eti nyimbo niimbe Kiswahili tu, mzungu akitaka kusikiliza mpaka akaulize PTV lile neno lina maana gani? Hapana, kuna sehemu inabidi tugadi katika lugha ya biashara. Sawa? Yaani chochote kile lazima tukitengenezee mazingira ya kukua kibiashara, kwamba usiwafanyie wa Tanzania, usiwafanyie wa Kenya, usifanyie East Africa. Sawa? Ifanyie dunia, kwa sababu sote ni wanadamu na dunia imekuwa kijiji. Yes, kwa hiyo Harmonize anachokifanya sasa hivi anaifanyia dunia. Anaifanyia dunia ili mradi dunia ikae ikienjoy na inafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize. Yaani ukweli uko hivyo, anaifanyia dunia.
Wakati Harmonize anaanza kuimba Kiingereza, wengi walimkosoa wakasema kwamba Harmonize bwana, kuimba Kiingereza hawezi kutoboa, bado anaimba broken.
Je, mimi nilishawahi kumkosoa kwenye Kiingereza? Haijawahi kutokea. Cha kwanza, ukitaka kuenda kwa jirani lazima utokee kwako. Harmonize ametokea kwake, ameimba Kiswahili, wameanza kumpokea watu, anahitaji sasa atoke kwenye Uswahili aende sehemu nyingine kukuza biashara yake. Na hatimaye anafanya hicho kitu. Kiingereza anachokitumia yeye, mzungu hawezi kumkosoa kwa sababu anajua huyu hii lugha sio ya kwake, lakini anaifanya kwa mapenzi. Akija mzungu hapa sasa hivi akaongea Kiswahili akachapia, we una umuhimu wa kumkosoa kwa sababu sio kitu chake, ila msifia amejivuta kufikia sehemu fulani, wewe mvute, msogeze, usimrudishe kabisa. Kwa hiyo hawa wanaokosoa lengo lao na madhumuni ni kumrudisha sasa.
Sio aende. Na ndio utaratibu wetu wa Tanzania. Yaani wewe unapambana na maisha, utasikia unasisitizwa Kibega, komaa unatoboa, Kibega, komaa unatoboa. Baadaye kweli wanavyoliona tundu lile linapatikana, ndo anapokuja hapo hapo.
Wanataka kuziba tundu.
Wanataka kuziba tundu. Nyinyi mlikuwa mna nia njema na mimi mlikuwa mnacheza na akili yangu. Kwa hiyo hayo maneno ya kuonekana Harmonize sasa hivi anaimba Kiingereza, Kiingereza anachapia. Hawa wako sawa, kwani iko Kiingereza yeye cha kwake? Kwao Mtwara au Makondeni? Kwake hapa Tanzania lugha yake ya taifa ni Kiswahili. Lakini je, amejiongeza kujua lugha zingine? Sasa kama anazijua, akikwambia wewe unamuelewa, endelea kumuelewa, ila muhusika mwenye lugha yake yeye ana uwezekano wa kumuelekeza. Ukipita hapa pita hivi, sio kumkosoa. Kwa sababu kukosoa unatakiwa umkosoe mtu ambaye anajua kitu, kwamba anakijua alafu hajakifanya sahihi, mkosoe. Lakini huyo mtu bado hajakijua, yuko katika mazingira ya kukitafutia ujuzi, unamkosoa. Ndo nini sasa? Maana yake unamfanya give up, asiendelee na safari. Huo ni unafiki, hatuwezi kufikia mafanikio.
Mambo ya kukosoana kosoana.
Yes, hiyo inakuja kwamba mchawi ndugu, kwa sababu wanaomkosoa Harmonize kwa sababu ya kuimba Kiingereza sio Waingereza, ni Waswahili. Na mwingine anamkosoa Harmonize kwa sababu ya kuimba yes no, sawa. Hata chooni ajui neno la Kiingereza lile la choo, ajui.
Ile toilet.
Ajui, lakini atamkosoa. Kwa tafsiri yake ni nini? Ni unafiki, tunarudishana nyuma. Lengo hawataki wewe uende. Wewe sasa hivi wewe alika tu bwana, nina ndoa naenda kuoa na nini, mtu atakushangilia. Akifika kwenye tukio umekamilisha tu, atamuita mwenzio pembeni njoo. Ah, lakini yule mwanamke wenyewe alomuoa ana vigingi vya miguu. Mwanamke wenyewe eh. Lakini ulivyomwalika kwenye harusi alikuja kwa furaha, sasa anakuja kumkosoa, ushamuoa. Lengo lake ni nini? Umwache. Sasa ukimwacha kinachofuata nini? Umefeli wewe. Kwa hiyo hayo ni maneno yetu sisi ya Waswahili. Mwalimu Nyerere alisema kuna ujinga ndani yetu. Ujinga ni huo. Umbulula, umbulula sio kutwa kwenda shule. Unaweza ukaenda shule na elimu yako usijue namna ya kuitumia. Mbulula ni mtu ambaye hajitambui. Yaani amesoma mpaka chuo lakini bado yuko road anavuta unga. Umemaliza mpaka chuo lakini yuko road anavuta unga.
Jamani, unga wa dona, unga wa dona jamani.
Huyo ni mbulula.
Akasema unga gani? Ni unga wa dona ule. Nadhani umecheki video kabisa, umemuona Harmonize, umemuona Bob Shmurda, umemuona Bien kutoka Kenya. Nani ambao unaona kabisa kwamba kaibeba ngoma?
Mwenye ngoma.
Mwenye ngoma mwenyewe mwamba pale.
Kaibeba nyimbo yake.
Okay.
Kaibeba nyimbo yake kwa sababu ukisema tuzungumzie wengine, kuna watu mimi nimewaona walikuwa wanahitajika kukaa kwenye hiyo ngoma lakini siwezi kuwazungumzia. Ndio maana nasema mwenye ngoma ameibeba. Hata angeifanya peke yake Harmonize bila Bob Shmurda sijui bila nani bila nani, ile ngoma ilikuwa inaenda tu.
Nyamwezi kama kawaida.
Kutosha, ila ameamua tu kufanya collab kuendana na ameangalia mazingira, ngoja nizidi kutengeneza connection baina ya
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.